Michuano imemalizika ya basketball off season na bingwa wetu ni Street Boys ambao wamefanikiwa kuondoka na ushindi ambao walikicheza katika mchezo wa fainali dhidi ya Bahari. Tupo na kocha Bahati Mgunda. Tunataka kuzungumza namna ambavyo michuano hii alivyoiona, lakini pia vipaji ambavyo vimeonyeshwa na vijana ni vipaji vya namna gani. Coach Bahati, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru. Na
Namna ambavyo michuano umeiona kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho wa fainali na mabingwa wetu ni Street Boys, ilikuwa ni michuano ya namna gani?
kwanza niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya. Naamini ni mashindano mazuri sana ambayo kwanza nafikiri wanayafanya, huu ni msimu wa pili. Kwa hiyo inapendeza sana, yanaamsha, yanaleta hamasa kwenye ligi na kuna mambo mengi ambayo mimi naona yako well organized. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza partners au sponsors wote na waandaaji wa mashindano haya. Ni kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu. Ni shindano na kama linavyojieleza ni mwanzo wa msimu. Kwa hiyo ni katika kujitayarisha na kuanza msimu, na nafikiri ndio maisha yanavyotakiwa kuwa kwenye mpira wa kikapu. Kabla ya kuanza msimu lazima mnajipima. Nimeona vijana wengi wapya ambao tunatarajia kuwaona kwenye ligi msimu huu. Kwa kweli inafurahisha. Ni kitu kizuri na ningependa kiendelee kuwa kifanyika mara kwa mara.
Katika michuano hii, kocha Bahati Mgunda, nataka uniambie ni mambo gani ya kipekee ambayo umeyaona tofauti na mashindano mengine ambayo kama ya pre-season ambayo yanafanyika?
Nafikiri kikubwa zaidi ni kwanza ni mtiririko mzima wa shindano lote. Ilikuwa ni kitu kizuri, nimeona commitment kwa wachezaji, na uzuri ni kwamba wachezaji wengi waliojitokeza ni wale ambao wanaelekea kucheza ligi msimu huu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo imeendana vizuri tu kwamba D ligi imeisha, saa hizi imekuja RBA. Ni kitu kizuri, na kingine ambacho nimekiona ni kizuri zaidi ni kwamba hapakuwa na ile teams, nafikiri zaidi ya Tausi Royal ambao waliingia kama Tausi Royal. Timu nyingine zilikuwa zinaundwa na wachezaji kutoka katika timu mbalimbali. Kwa hiyo unaona huyu mchezaji sasa hivi anajiandaa yuko kwa kiasi gani, na nafikiri tutarajie kuona ligi nzuri ambayo tumeona mwanzo wake kutoka kwenye mashindano haya.
Tukushukuru sana kocha Bahati Mgunda.
Sana, jioni njema.